Kwa kutupatia governor tunasema asanti. Kwa yule MCAs wa UDA tunasema asanti. Kwa kutupatia kura ya rais tunasema asanti. Lakini mlitupimia ya rais kidogo, haikufika ile kiwango ambaye iliambatana na kazi ya Rais William Ruto. Rais William Ruto amefanya kazi mingi sana hapa Samburu. Mimi nimetembea na yeye Maralal, Wamba, kila pahali. Amejenga makanisa, amechangia mabishops, amechangia wamama, amechangia vijana. Lakini kura mlitupimia. Na yule mlipatia bado jenga hata kanisa moja hapa Samburu. Sijasikia pahali amejenga. Hata kikundi moja ya kina mama hajachangia. Tangu mpigie kura hajawahi rudi hapa. Anarudiaga baada ya miaka 5. Alafu unampigia. Nyinyi watu ya Samburu mnapiga hesabu gani hii ya siasa? Ni hesabu gani mnapiga? Sasa mnalia. Rami mnataka muone. Maji mnataka mpate. Shule mnataka mpate. Muko na nafasi ya kuwa na yule kiongozi wa nchi. Mpende yeye, mpatie usaidizi, afurahi na nyinyi, mkaribie. Sasa nyinyi mnasema usaidizi na mtapata kwa sababu nyinyi wa Kenya. Lakini ikifika wakati pia ya kupanga maneno yenu, mpange mzuri. Hapana tupa kura yenu msituni. Weka kura yako pahali uongozi utapatikana. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, round hii inakuja, mjipange vizuri. Na sisi tumepiga hesabu ya kisiasa. William Ruto ndiye atakuwa hapo. So hakuna haja kutupa kura yenu msituni na mtu ambaye tayari yako msituni. Huyo mtu huwezi omba barabara, huwezi omba maji. Yeye ako na shida kama nyinyi. Hata yeye anakuja kwetu kulia. Sasa nyinyi mtalia kwa nani? Kama yule mnaunga mkono pia yeye anapiga laini. Na nyinyi si mtakuwa kwa shida? Naomba nyinyi watu wetu wa Samburu. Sisi tumekuwa hapo Maralal Catholic. Niko hapa leo. Senator ameomba Wamba pahali tulijenga kanisa ilikuwa imechomeka. Mwaka ujao tutakuja hapo na Rais William Ruto kwa ibada ya shukrani. We'll continue. Sisi tutaendelea kuonesha nyinyi mapenzi. Tutaendelea kuhudumia nyinyi. Mkitualika tutakuja. Na nyinyi tunaomba mtupende vizuri na mtupende na njia ambaye inafaa.